Yebo, karibu sana kwenye Entertainment Trending. Mimi naitwa Katie the Air Personality, niko hapa kwa ajili ya kukudondoshea zile zote kubwa ambazo zinaendelea ulimwenguni kote kupitia mitandao ya kijamii. Story kubwa ambayo niko nayo siku ya leo ni kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Anasema kwamba muziki ni ubunifu na ujanja ujanja. Kama muziki ungekuwa sauti nzuri, basi Wema Sepetu angekuwa mkubwa zaidi ya hapo alipo, lakini kama muziki ni sauti tu peke yake, pengine Burna Boy tusingekuwa tunamfahamu sasa hivi. Katika mahojiano ambayo yanaendelea kutambaa mtandaoni, Diamond Platnumz ametoa maoni yake kuhusu wazo la msanii kuwa na sauti nzuri. Maoni haya yamekuja baada ya Master J kusema kwamba wasanii wote wa Tanzania ni wabana pua, yaani hawana sauti za kuvutia kabisa. Lakini Diamond alijibu kwa kauli hii kwa kuthibitisha kwamba muziki hautegemei sauti peke yake bali maujanja ujanja na utundu. Alieleza kwa mfano kwamba ikiwa muziki ungekuwa wa sauti nzuri peke yake, basi mwanamuziki kama Burna Boy asingefanikiwa kabisa kutamba kwa sababu sauti yake inachukuliwa kuwa ya kipekee na sio ya kawaida, pamoja na wasanii wengine wote ambao wana sauti ya muundo wa Burna Boy. Aidha, alieleza kwa kusema kwamba kwa sauti nzuri ingekuwa ndoto ya muziki, basi Wema Sepetu ambaye wengi wanamudu kwamba urembo wake ndiye ungekuwa msanii nambari 1 Tanzania, lakini si hivyo. Wengi tunaifahamu sauti ya Wema Sepetu bwana kama ya mtoto. Sasa kuna namna pengine angekuwa msanii mkubwa zaidi wa muziki. Kwa mujibu wake, kilicho cha muhimu zaidi ni jinsi msanii anavyotumia sauti yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa ubunifu na ustadi na namna ya ujanja na utundu wa kupenya kwenye muziki, basi unakuwa msanii mkubwa zaidi. Lakini amelizungumzia hilo baada ya Master J kuzungumza na kusema kwamba wasanii wengi wa Tanzania ni wabana pua. Yes, hayo ni maneno ya Diamond kufuatia kile ambacho kinaendelea. Aha, amezungumza hivyo yeye. Maoni yako ni yapi? Tuandikie maoni yako, dondosha hapo chini. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV.